Ya kesho Ramovic na msaidizi wake shwa wanaondoka.
Shwa.
Umeona eh?
Mapema tu.
Na mamdogo, endelea kwa sababu simu yangu iko busy sana na breaking news nyingine kubwa sana usiku huu.
Naomba niendelee kweli kweli, lakini tutakaporudi hapa sasa hivi.
Endelea, endelea. Tunakuja kuibreak hapa sasa hivi, lakini hiyo inatoka Msimbazi.
Tuache tumalize kwanza ili la Gusa achia twende airport. Hiyo ni kesho mapema asubuhi, kwa mujibu wa taarifa ya Hans Rafael, kama ambavyo ametueleza hapa kwamba CR Belouizdad wameamua kufanya ubaya ubwela kwenye mpango wa gusa achia twende kwao. Ramovic ndio kama ambavyo umesikia, kwa wewe ambaye umeshasikia, lakini kwa wewe unayeungana na sisi ni kwamba Ramovic kesho ataondoka hapa nyumbani Tanzania kuelekea huko ambako ni makazi ya CR Belouizdad, kama ambavyo wametuma pesa na mambo yamekaa vizuri. Manake ni kwamba Yanga wamepata pesa ya kuvunja mkataba, lakini wameondokewa na kocha ambaye ameingia katikati, lakini pia ameiacha timu katikati.
Yes, na unajua tayari alikuwa ameshaanza kutengeneza timu yake, na kama ukiangalia kwenye press alofanya leo kuelekea mchezo wa kesho, aliulizwa kuhusu Jonathan Ikangalombo, akasema pia anahitaji utimamu na vitu kama hivyo. Alafu inakuja taarifa kwamba kesho hata kwenye benchi hatahusika. Usishangae kesho ukamwona Ikangalombo anauwasha.
Kwamba ndio atakuwa tayari yuko fit.
Sasa anayesimamia timu si mtu mwingine, kwani si tulikuwa hapa na alikuwepo Gamondi, timu inacheza, hatukuwahi kusikia biashara kuhusu fitness. Amekuja Ramovic akaja kusema timu haina fitness. Kwa kila mtu atakayekuja ana kitu chake. Huenda kesho Ikangalombo akautwanga, kwa sababu ambaye anaamini hiyo fitness hana, atakuwa sio sehemu ya mchezo. Kwa taarifa ya Hans kwamba mtu asubuhi tu hiyo ni airport hiyo, watu wamechukua pipa wameondoka.
Anapepea
Kwa hiyo tunasubiri kuona timu anakabidhiwa nani, na mimi naona kabisa timu inabaki mikononi kwa yes Mwalin, na kwa taarifa zilizokuwa mwanzo kabisa kabla hata ya ujio Ramovic, yes, zilikuwa zinasema Mwalin ndo anaenda kukabidhiwa timu.
mkurugenzi wa ufundi kwa tetesi.
Kwa hiyo sasa hivi atakuwa na hiyo room ya kuonyesha sababu kwa nini Young Africans wanatakiwa kumwamini na kumkabidhi timu ni kuanzia kesho, timu ikiwa mikononi mwake.
Lakini Evans, kutakuwa na athari kiasi gani? Kwa sababu alianza Gamondi hakumaliza, akaja Ramovic hajamaliza, alafu aje kocha mwingine tena.
Athari ipo kwa sababu wachezaji unaanza kuwachanganyia dawa. Yaani leo umepewa dawa hizi, kesho unapewa dawa zingine, na ugonjwa unajulikana ni nini, ni matokeo. Tunapataje matokeo kama tunaanza kuchanganya vitu? Kwa hiyo kama wataishi kwenye system ambayo Ramovic alikuwa anaishi nayo, naamini kutakuwa hakuna mabadiliko makubwa sana, na kama kutahitaji mabadiliko inabidi kuwe taratibu, ila huo utaratibu itaendana na kasi ya ligi, itaendana na kasi ya mpinzani wako, kwa sababu ukiangalia competition iliyopo kati ya Simba na Yanga ni kubwa vibaya mno. Yaani na kwenye msimu huu umekuwa ni msimu wa kitofauti. Yaani tofauti ni alama moja mpaka sasa hivi. Kwa kila mtu anatamani kufanya bora zaidi ya mwingine, na mimi niliwahi kuzungumza hapa, hichi ambacho wanakifanya Young Africans, faida na hasara inabidi wao wakubaliane nazo tu. Wakiwa na matokeo mabaya ni kwa sababu ya maamuzi yao, wakiwa na matokeo mazuri ni kwa sababu ya maamuzi yao. Unajua kuna muda mambo yako wewe, vitu tunasema ni vitu vya msingi unavyotakiwa kufanya, hatutakiwi kukupongeza kwa sababu ni lazima ulitakiwa kufanya, ila usipofanya kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wako lazima tuje tukulaumu. Ukifanya vitu ambavyo viko nje ya uwezo wako na vikafanikiwa, lazima tukusifie. Yaani ni kama wewe mdogo kuja kazini, sio swala la sisi kukusifia, ni lazima uje, ila kuna vitu extra vikifanyika lazima tukupongeze. Ukifanya chini ya matarajio ya watu lazima tukukosoe. Kwa hiyo mimi naamini Young Africans bado kwa nature ya ligi yetu, hiyo nafasi ya kuendelea compete na Simba wanayo kwa aina ya timu walionayo. Hata wakileta mwalimu mwingine sasa hivi bado anaweza akacompete, kwa sababu kuna baadhi ya games wao zinaamuliwa na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, sio tena timu.
Kucompete sio issue Evans, lakini swala linakuja tena pale kwa sababu tuliona mabadiliko ambayo yalitokea alivyoondoka Gamondi, alafu akaja Ramovic, pale kulikuwa kuna kustruggle kwa klabu ya Yanga.
Yes.
Si inaweza ikajirudia hivyo wakati huo pia. Kumbuka huo ni mzunguko wa pili, hakuna tena marekebisho kwenye raundi nyingine.
Ndo nakwambia angalia hiyo struggling, ila bado yuko pale nyuma ya Simba kwa tofauti ya alama moja. Watu ambao hawakuhitaji vitu vingi bado wana walimu wale wale, unaona maisha yao bado yamebaki kuwa vile vile alivyokuwa. Singida ameongoza ligi, Fountain ameongoza ligi, mwisho wa siku wamerudi kwenye maeneo ambayo wanastahili kuwepo. Kwa hiyo Simba na Yanga faida wanaoipata ni ubora wa timu walizokuwa nazo.
Ubora wa timu zingine wanazokutana nazo kwenye ligi hii, kwa hiyo inakuwa ni faida kubwa. Kwa hiyo ndio maana mimi sina wasiwasi kwenye hichi. Mimi wasiwasi wangu unakuja kwenye namna ya kucompete na Simba ambaye ndo atakuwa ndo mpinzani wake mkubwa, na Azam, na sasa hivi ameingia Black Stars. Namna gani unaweza kubattle na watu kwa aina ya ubora wa vikosi walivyo navyo, namna ambavyo timu zao zimekuwa zinapata matokeo. Kwa hiyo hapa ndo kuna changamoto kubwa, ila kwa mechi ya Ken Gold na mechi zingine sidhani kama athari ya moja kwa moja ya kuondoka kwa mwalimu inaweza ikaonekana. Yes, inawezekana ni athari ya kimatokeo, dakika 90 za mchezo kumalizika, ila kuna nafasi ndogo sana ya Yanga kufungwa. Angalia hata mechi ambao wanafungwa na Tabora. Imani ya watu kama ilikuwa kwa Tabora, ni watu wachache sana ndio walikuwa wanaamini Tabora anaweza kupata matokeo. Ni kwa sababu ya nature ya mpira ulivyo kwenye taifa letu. Simba na Yanga wamekuwa kwenye mizani, wao wana nafasi kubwa ya kushinda mchezo kwa sababu ya timu tu ambazo wao wanakuwa nazo. Sajili wanazozifanya ni sajili kubwa za wachezaji ambao wana quality kubwa zaidi ya watu wengine. Hiyo imekuwa ni faida kwa upande wao, na ndio maana mimi naamini yeye anachotakiwa kupambania sasa hivi ni namna gani anaweza kuendelea kucompete na Simba na sio kucompete na watu wengine, kwa sababu naamini hawezi kumaliza nafasi ya 5, hawezi kumaliza nafasi ya 6, hata wangekuwa hawana mwalimu. Yaani naamini hawezi kumaliza kwenye hayo maeneo.
Hata wangecheza bila mwalimu.
Naamini hawawezi kumaliza, nakwambia.
Hans wewe.
Yani hata Simba leo muondoe mwalimu, sidhani kama wanaweza kumaliza kwenye hayo mazingira. Ni kwa sababu ya quality ya wachezaji waliopo, wanajua nini kinatakiwa kufanyika. Kuna muda mipango ya mwalimu inakuwa sio issue tena. Mchezaji binafsi una kitu gani cha kutuofa? Tuonyeshe uwezo wako binafsi, isaidie timu. Wao wamekuwa wananufaika na hayo mazingira, na ndio maana ukiangalia hizi timu za madaraja ya chini wanaweza wakaishi kwenye mpango wa mwalimu wao. Itafika hatua tu focus ya mchezo ikiondoka kidogo tu, shughuli imeishia hapo. Watu wameokota gongo zao wanarudi nyumbani. Kwa hiyo mimi naamini bado nafasi ya kuendelea compete bado ipo, na Mwali na Kishuka tayari yeye ameishi na Ramovic, anajua Ramovic alikuwa anahitaji nini timu iperform, hahitaji vitu gani ambavyo vingesababisha timu yake stuck. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa kuna haya mabadiliko makubwa kiasi hicho, labda atoke mtu nje ya wale waliokuwa ndani ya club, ndo hapo kutakuwa kuna hayo mabadiliko ya moja kwa moja ambayo yataanza kuonekana kirahisi. Vinginevyo naamini bado wako kwenye njia sahihi.
Hans Rafael, Ramovic ana muda mrefu sana toka amejiunga na klabu ya Yanga, ni kuanzia pale kwenye mechi za kimataifa wakati zinaanza na mpaka hivi sasa. Tayari kuna kitu ambacho yeye tayari ameshakipandikiza kwenye timu na kinaonekana na anaondoka sasa. Kutoka kuna uwiano kweli kweli wa kile ambacho amekifanya, ama kutoka kuna mabadiliko, tutarajie kuona mabadiliko mengine baada ya Gamondi na Ramovic.
Binafsi nimepata kinachoendelea kwenye vyumba vya kubadilishia nguo vya Yanga kwa sababu kocha amewaaga wachezaji jioni ya leo. Asilimia kubwa wachezaji wa Yanga wamefurahi kuondoka kwa Ramovic, na ni kwa sababu ndani ya muda mfupi inasemekana Ramovic hakuwa impress wachezaji wengi wa Yanga.
Kilichofurahisha ni nini?
Stephane Aziz Ki aliandika barua ya kutaka kuondoka kwa sababu afurahishwi na kocha, lakini pia Clatous Chota Chama naye aliandika barua ya kutaka kuondoka ndani ya dirisha hili dogo pale Yanga.
Kwa sababu ya Ramovic.
Kwa hiyo ni moja kati ya makocha ambao kama Yanga wamefaidika kwa hii ofa ambayo imekuja. Yani tunasema ni kama yani Belouizdad wamemsukuma mlevi.
Kwenye kilima.
Yani unajua mtu unamtafutia timing ya kumuondoa, alafu unafanyaje? Unapata ofa ya mtu anamuhitaji, yani anakupunguzia mzigo. Kwa hiyo ni kama wamekuwa happy na hichi ambacho kimefanyaje, kimetokea. Kwa hiyo kuondoka kwa Ramovic kuna kwenda kuleta haueni kwa wachezaji ambao tayari walishatishia kuondoka.
Lakini kuna wachezaji wengine ambao na wao watakuwa wanahuzunika kwa namna fulani, kwa sababu wamepata wengine nafasi kwenye kikosi cha Ramovic,
Inawezekana, lakini mimi inawezekana wapo, kwa sababu kocha hawezi kuchukiwa na wachezaji wote, lakini pia hawezi kupendwa na wachezaji wote.
wachezaji wote.
Lakini kwa hao wachezaji wawili ni figa kubwa ambazo zipo kwenye dressing room ya Yanga na hawakuwa happy na kocha aliyekuwepo kwa maana ya Sead Ramovic. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kimetokea, na Tayari juhudi za kutafuta kocha mpya zimeanza usiku wa leo. Yanga tayari wako mawindoni wanatafuta kocha mpya kama ambavyo nimezungumza, Said na msaidizi wake wote wanaondoka alfajiri ya kesho. So tunasubiri tuone, lakini nadhani inawezekana kabla hii wiki haijamalizika, inawezekana Yanga wakafanyaje, wakatambulisha kocha mwingine. Mimi nilizungumza kitu kimoja hapa, nilisema
Na naikumbuka kwamba Ramovic amedumu kwenye kikosi cha Yanga kwa miezi miwili fulani hivi kwa sababu alijiunga Novemba tarehe 15.
mimi niliwaambia hapa nikasema Yanga wamecheza kamari kwa Ramovic.
Kwa nini kucheza kamari?
Watu, kocha hana uzoefu.
Sasa hana uzoefu, si amechukuliwa na CR Belouizdad.
Yanga, ngoja niwaambie kitu kimoja. Yanga inawezekana wanahitaji ubingwa wa ligi, lakini ni kitu ambacho wamekifanya kwa misimu mitatu mfululizo. Object kubwa ya Yanga ilikuwa ni tunazungumza ni michuano ya kimataifa. Unakwenda kuleta kocha ambaye hana uzoefu na michuano ya kimataifa, hajui ni kitu gani kinahitajika. Yani kuna moment ambazo approach zako sijui setup yako, game plan yako imeharibika. Yani unaingia uwanjani dakika 15 kukutana na mpinzani ni konki kweli kweli. Kwa mfano kama ilivyokuja kwa MC Alger. As a coach lazima ureact, lazima ubadilike. Okay, umekuja na approach ya namna hii, imefeli ndani ya dakika 10. Tunataka kuona uwezo wako jinsi gani ambavyo unaweza kureact. Atmosphere kule inawaka, pressure ni kubwa kweli kweli. Kama hauna pressure, kuna nyakati inafika unaenda kukaa tu kwenye kiti, yani unajishika tu we mwenyewe kwa sababu hujui ni kitu gani ambacho
Lakini Hans, wewe unazungumzia kamari, lakini tumeona Ramovic amejiunga na kikosi cha Yanga, kweli hajafanya vizuri sana kwenye michuano ya kimataifa, ametolewa, lakini kwenye ligi ameendelea kufanya vizuri. Na bado kwenye hicho alichokifanya CR Belouizdad wamemuona, kamari hapo inakuwa iko wapi?
kwa unajua wao Belouizdad mimi sijui wameona nini, sijui wameona nini,
Wameona uwezo ndio maana wamemtaka.
na mwenyewe wanaweza wakamchukua na wakamtimua ndani ya mwezi, kwa sababu timu za Waarabu wakiona yaliyomo hayamo wanafanyaje?
Inategemea sasa.
Anakunyoa mapema.
Wanakunyoa, yani ndani ya muda mfupi wanakunyoa. Kwa hiyo wao kama wameona chochote kitu, wao wamefanyaje? Wamechukua.
Na wao wamecheza kamari.
Lakini na wao wamecheza kamari ndio, kwa sababu Belouizdad ni timu kubwa yenye history na kila kitu. Ramovic hakuwa type ya Yanga. Yanga wanahitaji a serial winner, mtu ambaye ameshinda.
Lakini sawa, hakuwa kwa alivyovifanya mpaka hivi sasa. Wewe unavireti vipi? Bado alikuwa hajafikia target?
Hajafikia na amefeli big time. Na jana nilizungumza hapa asubuhi nikamwambia Ramovic amefeli big time kwa sababu gani? Misimu miwili iliyopita Yanga wamefika finali kombe la shirikisho. Yanga wamefika quarter final na Mamelodi CAF Champions League. Yeye amekuja kuiondoa timu kwenye hatua ya makundi. Hicho ni kielelezo moja kwamba huyu mtu amefanyaje? Amefeli big time. Belouizdad ni kama amekuja kusukuma mlevi. Yaani kwamba mlevi, yani watu wanamtafutia timing, wafanyeje? Wamnyoe, alafu kuna ofa inakuja. Lazima mpige makofi.
Lakini ngoja tuone pia kitu kingine. Belouizdad wao wanachezaje na Ramovic anafundishaje?
Wanachezaje kivipi?
Yaani aina yao ya uchezaji ipoje? Na wenyewe sio wale waliozoea gusa achia twende kwao.
Unajua kwa dimbani walishinda goli 2-1 dhidi ya Oran. Kwa bahati mbaya msimu huu sijafanikiwa kuona mechi zao. Kwa hiyo sijajua kocha aliyekuwepo alikuwa anacheza na staili gani. Lakini mimi ninachokijua kwa Ramovic ni heavy metal football, anataka watu wakimbie, wanakuwa direct na nini. Kitu ambacho ukiangalia ni kama kilikuwa kimeanza kufanya kazi Yanga kwenye mechi za ligi kuu, lakini unajiuliza kwa nini akijaweka out kwenye mechi za Champions League na wakati ndio malengo makubwa ya Yanga. Kwa hiyo iko hivyo, Ramovic anafanyaje?
Alianzia kwenye ugumu kwa sababu alianzia kwenye hizo mechi za kimataifa ambazo alikuwa hana uzoefu nazo wala alikuwa hajawahi kufundisha hizo mechi za kimataifa.
Kwa nini?